Shalom, shalom mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu amenipa kibali tena siku hii ya tano ya maombi tuliyo nayo ndani ya siku 30 za mwezi wa 3 hadi wa 4, tukaendelea kumtafuta Mungu juu ya huduma, afya na mambo tuliyo nayo mengi. Mungu ameendelea kunifunulia mambo mengi, nikikukaribisha kuendelea kusikiliza na kufuatilia pia. Usiache kushare, kucomment, kusubscribe unapoingia YouTube kwenye huduma zetu kuzifuatilia. Unagusa alama ya kikengele pale, unakuwa umejiunga na sisi, na pote tunapoachilia vipindi vyetu au mahubiri yetu au mazungumzo yetu yote yale yanayohusu huduma kama kazi ya Mungu unayapata moja kwa moja. Karibu tuendelee pamoja katika siku ya tano tena ya maombi. Mungu amekuwa akisema nami, lakini leo naomba niseme, nitasema vipande viwili, nitakugusia kipande kidogo kisha nitakuombea, tutaendelea na ratiba ya maombi. Leo ninazungumza habari ya kuwekwa juu ama kuinuliwa juu. Kuwekwa juu ama kuinuliwa juu kwa watu. Haijalishi Mungu anaweza kakuinua kwa namna gani. Ukiwekwa juu na Mungu ama kuinuliwa juu na Mungu, basi mwanadamu atanyamaza kimya. Lakini unapoinuliwa juu na mwanadamu, uelewe muda wote unaweza ukakoma. Tujifunze namna fulani ambavyo Mungu ameweza kuinua watu sehemu tofauti tofauti, kwa huduma mbalimbali, kwa karama. Mitume na manabii walitumika, waliwekwa juu na Mungu, wengine wakawekwa juu na wanadamu wakajiinua, viburi vikapanda, lakini baadaye Mungu akawashusha. Lakini mchana wa leo naomba nikufundishe habari kwamba unapowekwa juu na Mungu, basi kila jambo linakuwa na mpangilio mzuri, kwa sababu lipo kusudi, na wakati wa Mungu unapotimia mwanadamu hawezi kuzuia. Karibu tujifunze, tuone Yeremia Mungu anamwandaa kwa namna gani. Tunajifunza kwa nabii Yeremia kwa sababu ni watu waliotangulia katika huduma ya kimungu na walilelewa katika mazingira ya kiroho na kimungu pia, na wakamaliza salama. Tujifunze namna hiyo kwake, ni wapi ambapo Mungu alimwahidi na alimweka agano lake. Mungu anamwandaa Yeremia kwa sababu ana mpango naye. Ndivyo Mungu inawezekana kana kuandaa nawe katika maombi haya, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya familia, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya kazi ama karama iliyoko ndani yako. Haijalishi Mungu anakuandaa kwa namna gani. Hebu niombe msomaji nisomee Yeremia 1 mstari wa 10 hadi wa 12, usome hapo panazungumza nini. Karibu mtu wa Mungu tusomee katika neno hili.
Yeremia 1 mstari wa 10 mpaka 12 nasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Nasemaje? Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
na juu ya falme,
na juu ya falme,
ili kung'oa na kubomoa
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
ili kujenga na kupanda.
Tena neno la Bwana likanijia
Neno la Bwana, nasema Yeremia likamwijia likisema, Yeremia, unaona nini?
kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Akasema, naona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema,
umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu
kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
ili nilitimize.
Amen. Tutajifunza kitabu hicho kidogo. Biblia inatufundisha, na ukisoma Yeremia nyuma unapata kusoma anamwambia Mungu, Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa ama kuumbwa ama kuandaliwa katika tumbo la mama yako nalikujua nikakutakasa. Je, nini namaanisha? Tumezungumzia habari ya kuinuliwa na Mungu ama kuwekwa juu na Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu. Haijalishi kimo chako, umri wako vinafuatana. Kuna watu wengi, sikiliza mtu wa Mungu, unapokutana na Mungu kukuinua, haangalii cheo, haangalii masikini, haangalii vitu ulionayo, anaangalia kulitimiza agano lake. Biblia inasema anamuuliza, umeona nini? Maana nimekuweka tayari juu ya mataifa. Ambia, nimeona ufito wa mlozi. Anasema umeona vema. Ufito Nini? Akasema mimi ninaangalia neno langu nipate kulitimiza. Kumbe Mungu anaangalia. Unaweza ukajilaumu ukajisema mimi sio mwimbaji, kumbe Mungu ameshaliona agano lake anataka kulitimiza. Ukasema mimi sio mhubiri, lipo agano la Mungu anapaswa kulitimiza ndani yako. Unaona nini? Karama ndani ya ndoa, nasema mimi siwezi kuendesha familia, kumbe Mungu liko agano amekuweka juu ya wale wote ili upate kuwaongoza katika njia zake. Kwa watu wengi wanajikuta wakati wa Mungu unapofika wanapuzia yale maono, wanapuzia ile kusudi, wanapuzia ile sababu, kwa sababu ya visingizio vya hapa na pale. Mimi ni mchafu, mimi ni mdhaifu, mimi ni mgonjwa, mimi siwezi, mimi nataka nikwambie agano la Mungu liko pale pale. Mimi sijui kusoma na kuandika, sikuoni kama unavyoniona wewe, lakini nataka nikwambie sijakata tamaa kukuletea habari njema, kwa sababu liko agano la Mungu anaangalia kulitimiza ndani yangu. Habari njema zikufikie wewe kutumia mimi, udhaifu wangu hata kama sitembei, lakini Mungu anaangalia kutimiza agano langu, anaangalia kutimiza agano lake juu yako. Kupitia mimi atakuinua, kupitia mimi atakufundisha, kupitia mimi ataleta habari njema, ataleta maonyo, makaripio, unabii, vyote vitafika, kwa sababu mimi sijaona udhaifu wangu kwamba ni sababu ya Mungu kutotimiza agano lake ndani yangu ili ifike habari njema. Yeremia alijidharau mpaka Mungu anamwambia nitakutia maneno kinywani mwangu. Biblia inasema Mungu akamtumia Yeremia kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya mambo yasiyo. Nataka nikusisitize mtu wa Mungu, elewa neno la Mungu liko hapa. Mungu yuko tayari kukutumia. Mungu yuko tayari kutimiza agano lake. Amekuinua juu ya mataifa, amekuinua juu ya wachawi, amekuinua juu ya waganga, amekuinua juu ya falme zote. Hata wote tunaoona, majeshi yote tunayoona, Mungu amekuwa juu ya yenyewe. Una amri ya kuamurisha, kwa maana vita vyetu ni zaidi ya hayo majeshi unayoyaona. Vita vyetu ni zaidi ya hiyo vita. Ukisema ninaamuru kwa jina la Yesu. Tunapoingia katika maombi, tunaomba kwa ajili ya kutuliza vita. Tunaomba kwa ajili ya kutuliza vita. Havitulii ili kuleta amani kwetu. Vita vinatulia ili mpango wa Mungu utimie. Kwa sababu kusudi la Mungu ni kuja kuichukua, ni kuja kujichukua kanisa. Kwa hiyo vita vinatulia ili Mungu agano lake litimie. Na hata visipotulia, agano la Mungu litatimia. Kwa hiyo tunapotafuta agano la Mungu na kusudi la Mungu, si kwamba yeye ameshindwa kuingilia. Anaweza akisema nyamaza sasa hivi, wote wanakaa kimya, nchi zote zinakaa kimya. Hizo vitu tunazoziona, mara ziwe ni Urusi, ziwe ni Ukraine zinazoendelea na vita, ziwe ni Marekani na Israeli, ziwe ni Iran inayoendelea na vita. Akisema nyamaza kimya, yeye ni dakika sifuri, yaani kufumba na kufumbua, nchi tena haipo duniani, wanadamu hawapo, hutaona wameenda wapi. Kwa hiyo yeye amesubiri mpango wake utimie. Kwa hiyo mimi na wewe ni kuomba, ni kuamua, ni kusimama kwa imani na ujasiri ili Bwana apate kutimiza. Wako wengi walijiinuliwa na wanadamu, lakini Bwana akawashusha. Wako wengi wanajiinua kwa vyeo vyao, Bwana akawashusha. Ukisoma Belshaza anajiinua, ukisoma Nebukadneza anajiinua, lakini Mungu anamwambia tulia, mimi nimekuweka, nitakuinua. Unaona, ukisoma Sauli, mfalme Sauli, Mungu anamuweka mwenyewe, anamtawaza kwa kuhani, lakini baadaye anamwambia ninakutoa, na anamtoa na inua mwingine. Kwa hata wewe katika huduma ulionayo, usidharau, usijidharau, usione kama unanyanyapaliwa, usione kama unakataliwa. Katika maombi haya tulionayo, simama imara uone mkono wa Bwana. Simama imara uone mkono wa Bwana. Neema ya Mungu ipo ndani yako. Mungu amesubiri kutimiza. Yeye anajua amekuweka, amesubiri kulitimiza agano lako, agano lake ndani yako, na litatimia kwa jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Natamani mchana wa leo Mungu alitimize agano lake ndani yako. Natamani mchana wa leo Mungu akuinue juu ya mataifa, akuinue katika umasikini uliomo, akuinue kwenye huduma unayodharauliwa, akuinue kwenye ndoa unayodharauliwa, akuinue kwenye uchumi ulionao, akuinue kwenye huduma yake, ili wanadamu wapate kunyamaza kimya. Akuweke juu ya wengine, akuweke juu ya watu. Usijidharau, Usijione kama huwezi, simama uone mkono wa Bwana, na Bwana atakusaidia na Bwana atakutia nguvu. Neema ya Mungu iko juu yako. Wewe unayenisikiliza nchi tofauti, hata kama uko kwenye nchi yenu unaona kuna vita, simama tu uone mkono wa Bwana, simama tu uone neema ya Mungu. Ipo kusudi la Mungu ndani yake. Mungu atatimiza, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Funika macho nikuombee kwa jina la Yesu, ili Bwana asimame na wewe katika mchana wa leo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako na mwanao aliyesimama mahali hapa. Naomba Bwana, katika nchi aliyomo mpe kuitumia na kuimiliki. Mpe viwango visivyo vya kawaida, muinue kwa mkuu wa mataifa, muinue kuwa cheo cha hali ya juu na huduma yake ikapande. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia ngome na ulinzi vikafunike, naachilia uweza na mamlaka vikatawale. Oh, Bwana wa majeshi, Mungu uliye juu mbinguni, simama mwenyewe, mfalme wa wafalme, uachilie neema yako, uachilie kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye juu, ninaachilia neema, umuinue, umuweke juu, utimize agano lako ndani yake katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru Bwana kwa kutenda kufanya ndani ya maombi haya. Tutakwenda kuona matendo yako makuu na ya ajabu yakisimama katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mungu akupe neema na utukufu wake ukufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.